Wanaoifahamu DAWASA, ukifanya ulinganifu ilikotoka na sasa, DAWASA leo hii inafanya maajabu makubwa, Mheshimiwa Waziri. Kwa takwimu za haraka, sababu ni yangu nimekuja kusalimia, na nimekuja kusalimia kwa sababu eneo ambalo miradi hii inapita jimbo langu la Kisarawe linaguswa, lakini maeneo mengine yote haya huku kuna raia wangu wanaguswa. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima nifike hapa kwa jambo la mambo mawili. Kwanza, jimbo langu la Kisarawe nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na kubwa zaidi nimshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa yeye Mheshimiwa Rais alivyokubali kupitisha mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 10 kusaidia viunga vya mji wa Kisarawe na eneo la viwanda pale eneo la Visekese kupata maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, hatuna cha kukulipa. Lakini kushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa mliofanya pale. Nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi. Nimemuona wakati mwingine kuna kipindi fulani anakagua mradi ule mpaka usiku. Mwenyekiti wa bodi, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, naomba nikwambie jambo moja. Watu mpaka mtu anapofariki ndio watu wanaenda na mashada ya maua, nyimbo nzuri wanamuimbia marehemu. Sisi Wazaramo tunasema kanoga afile. Yaani mtu hawi mzuri mpaka siku amekufa. Waziri wangu, naomba nikuhakikishie, mtendaji wako wa DAWASA ni miongoni mwa watendaji wa taasisi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotenda kazi kwa kufuata misingi ya kazi. Haiwezekani watu wanaofanya kazi kubwa tunakaa tunanyamaza. Kwa mimi, kwa tafasiri ya haraka, ninaamini chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri, transformation sasa DAWASA inafanya kazi. Mimi naamini unaweza ukafanya analysis kwa taasisi zako zote za maji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini DAWASA ndio inaongoza katika taasisi zote. Leo hii Mheshimiwa Waziri, ninaposema tunafanya investment ya kuwasaidia wananchi mradi wa shilingi bilioni 114.5. Lakini kati ya hizo bilioni 40 ni own source, ni mapato ya ndani ya DAWASA. Hayo mapato ya ndani ya DAWASA, Mheshimiwa Waziri, nikwambie ni sawasawa ya bajeti ya wizara zingine tunazoziongoza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.